Serikali ya Marekani imemfungulia mashtaka ya mauaji rais wa zamani wa Cuba Raul Castro kuhusiana na tukio la mwaka 1996 la kudunguliwa kwa ndege mbili za kiraia. Kaimu mwanasheria mkuu wa Marekani Todd Blanche amethibitisha kuwa Castro na washtakiwa wengine wanakabiliwa na makosa ya kula njama za kuwaua raia wanne wa Marekani pamoja na uharibifu wa mali, akisisitiza kuwa utawala wa Rais Donald Trump hautavumilia kiongozi yoyote wa kigeni anayelenga raia wake. Wakati seneta wa Florida Ashley Moody akisifia hatua hiyo kama njia ya kupata haki baada ya miongo 3, akibainisha kuwa mashtaka hayo yanaweza kubeba adhabu ya kifo. Upande wa Cuba umepuuzilia mbali hatua hiyo. Rais wa sasa wa Cuba Miguel Diaz-Canel amelaani vikali mashtaka hayo akitaja kuwa ni mbinu za kisiasa zisizo na misingi ya kisheria, huku akiishutumu Marekani kwa kupotosha ukweli wa tukio hilo na kuitaja taasisi ya Brothers to the Rescue kama kundi linalohusika na uhalifu.
Al Bashir TV, dunia na Afrika kwa lugha yetu.